Wewe, kuna watu idha jaa msafuni. Idha jaa msafuni si unaijua au umetoroka chuoni siku nyingi? Ehe, idha jaa msafuni siku hizi wazungu ndo wamejikaza, utasikia wanaitwa narcissist, narcissist, narcissist. Lakini Mwenyezi Mungu miaka hiyo tayari katutumia idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu almunafiquna lakadhibun. Hiyo ndo sifa ya mnafiki. Anakujia, anamwambia mtu vipi? Watakwambia, wanakuwapia, tunaapa kwamba wewe mtume Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kweli, lakini na Mwenyezi Mungu anakuapia kwamba hao watu waongo. Kwa hiyo watu waongo wa aina hii ndo hao siku hizi wamekuwa wanaitwa narcissist, ambao mtu anakufanyia ufisadi na uongo na ubaya, roho ya kisisi hana, hajisikia hata chembe ya ubaya. Unajiuliza, huyu karuka hivi, huyu kaenda kutia ubaya hivi, huyu kafanya hivi. Wala usishangae. Na Mwenyezi Mungu katika sura ile kawatolea mfafanuo wao vile walivyo, lakini katika aya ambayo imewapa kwa ufupi tu, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona basi miili yao utastaajabu, maana utapendezewa nayo. Wa iyaqulu tasma liqaulihim, lau wakizungumza basi utawasikiliza maneno yao. Kaannahum khushubun musannada, wamekaa kama yani kama gome hivyo, wamevaa guo hao, sengine ndio maguo meremeto hao guo hilo, khushubun musannada humul aduwu fahdharuhum. Lakini anaambiwa nani? Hao maadui zako jitahadhari nao. Qatalahumullahu anna yufakun, hao Mwenyezi Mungu anakuwapia kwamba hao watu ni wabaya. Kwa hiyo waogope wabaya ambao wanajivika guo la wema, wanafiki ambao ukiwatizama sura zao huwezi kuamini, ukiangalia sema sema yao, lakini bora hao wengine utasema huyu mlevi, lakini kumbe ana amali yake njema anafanya, huyu ana hivi, kuliko mtu kajivika koti lakini mudhabidhabina baina dhalika la ilaha illa wala haula.
Nari nari.